Maisha yetu yote tunatamani tuwe karibu na Mungu, kwa sababu ukikaa mbali na Mungu basi moyo wako siku zote utaenda mbio.
Amen. Ni kweli mama.
Ni kweli mabaya yanatupata mengi sana, lakini tulizo letu sisi liko kwa Mungu.
Ndiyo. Amen.
Hakuna mwanadamu asiyepatwa na mabaya.
Ndiyo.
Wanadamu wote tunapatwa na mabaya, ila tunachotofautiana ni tumaini gani ulilo nalo
Ndiyo. Amen. Na unapata mabaya hayo kwa ajili ya nini?
na unapata kwa ajili ya nini. Ya achana kusema na nimepata ubaya kwa sababu ya ugoni.
Ndiyo.
Ugoni sio mabaya, ni malipo.
Ah ah. Ndiyo.
Sijui ufisadi ni malipo, sijui nini, ubaya wowote ule ni malipo.
Amina. Ndiyo.
Lakini mtu yoyote ambaye anafanya mema alafu akapatwa na mabaya, basi tumaini la Mungu huwa linakuwa kubwa sana kwenye maisha yake.
Mm. Ndiyo. Sana sana, ni kweli.
Niambie mtoto wangu Sifaeli.
Mama, mimi sina la kusema, ila zaidi ni kumhamasisha mtu yeyote kwamba jambo lolote usilopenda kutendewa usimtendee mwingine. Hiyo tu ujue ndo tayari umempendeza Mungu.
Eh.
Sasa kumwomba Mungu nifunulie, nifanyie.